Yes, kama nilivyokuambia bwana, tulikuwa tuko hapa kwenye banda umiza kabisa kutoka Kijiwe Soka na tuko na mkali wetu Mr. Vigelegele ambaye anatisha sana, na leo hii bwana ataenda kuzungumza kipindi cha kwanza, yeye amekionaje na timu yake anaizungumziaje, kwa sababu tunafahamu Yanga African wameenda kukutana na timu ya Africa Africa vile vile. Kwa hiyo tutaenda kuzungumza na Mr. Vigelegele leo, mchezo ameonaje kipindi cha kwanza. Hapo sasa hivi tuko mapumziko, lakini tunaenda kuchukua maoni yake and then tutarudi kipindi cha pili. Mambo vipi?
Mambo mazuri, mambo bambam. Yaani hapa mguu wa shingo, mguu wa roho, tripu mchanga, tripu kokoto, show show kulaleki. Hapa habaki mtu hapa. Tunachoangalia sisi kimataifa tunaondoka wote. Yaani tamng'ang'ania mtu shati. Kimataifa lazima wote tuondoke. Hivi kwani wewe sisi hatutaki kupanda ndege? Yaani hapa wote tutapanda ndege. Yaani hapa wewe ukipanda Emirates mimi nitapanda sijui kwa hata sijui nini wa hivyo hivyo. Kikubwa nashukuru timu yetu jinsi leo inavyocheza na kikosi jinsi kilivyopangwa. Imekuwa ni surprise tofauti na watu walivyokuwa wamefikiria. Kwa mfano wapinzani wetu walikuwa wanajua tu kabisa leo sijui leo unajua watu wakikumbuka kuna watu walikuwa wakienda kule wanakutana kipindi cha kwanza tu goli 5 sijui nini wanakula 5, lakini sio kwa Young Africans, bado hatujafikia aibu hiyo. Na imani kwa jinsi timu yangu inavyocheza, ukiangalia Sure Boy jinsi alivyolikamata dimba today yani kiukweli inaonyesha ni jambo la muda tu, ni jambo la muda tu, muda wowote saa yote tunaweza tukascore goli ambalo litaweza kutuvusha hatua hii kwenda makundi ya klabu shirikisho, kombe la shirikisho, pote na pote yote yani zote yani sema tu nyewe tunabadilishaga kwa Kiswahili, lakini yote ni mashindano ya kafu, yote ni ya kimataifa. Kwa hiyo mimi nikiangalia jinsi leo Azizi Ki leo kaanzia nje na ndivyo nilivyotarajia, kwa sababu wale wengi walikuwa wale wenzetu walikuwa wamemkalili sana Azizi Ki uchezaji wake na nini, kwa hiyo wanakuwa wanaona, wakawa wanaona kwamba labda itakuwa ni simple tu. So leo amewekewa Babu Kaju Sure Boy, kwa kweli kwa upande wangu leo ni furaha tu na amani. Angalia kijana Kibwana Shomari jinsi anavyojitahidi, anavyocheza, anavyoonyesha kwamba yeye ni nani katika namba ile. Yani kwa kweli dimba leo tumelishika, yani kiasi kwamba ukiangalia hawa Afrikeni wao ndio wameonekana kama ndio wageni, Yanga ndio mwenyeji. Kwa kweli mechi hii ukiangalia jinsi timu yetu inavyocheza, kweli mchezo wanautaka na nafasi ya kwenda klabu makundi, unaona kabisa timu yetu inaitaka hii nafasi, inaitaka. Na kweli mimi nasema yani leo
Leo nahisi man of the match kwa upande wa Yanga ni nani?
Yes, mpaka sasa namuona Sure Boy kashashikilia nafasi. Sijajua kwa kipindi cha pili itakuwaje. Ila kaka mimi nakwambia wale ambao walikuwa hawaamini, kuna kawimbo kao wanakaimbaga macho macho yao. Sasa macho macho yao hawataamini yenyewe ya kwao. Leo tunakwenda klabu yani
Kipindi cha kwanza kimekuwa kipindi kizuri sana kwenye upande wenu wa Yanga. Mmeonyesha pia mpira mzuri sana. Hata watu wanazungumza hapa. Unahisi kitu gani ambacho kocha alikiangalia zaidi?
Mimi nasema kocha alichokiangalia ni kwamba anahitaji matokeo haswa zaidi. Kwa hiyo aanzeje, acheze vipi, aanze na nani, na ndio maana akawa amepanga kikosi hiki. Kiukweli Yanga imeshawishi wote hao unavyoona wote, tulikuwa wote. Kwani jamani, njoo ongee nao, njoo ongee nao. Sio kila siku ongee tu na kigelegele. Kila au ni mwananchi ana maoni yake, atazungumza naye jinsi alivyoona mpira katika kipindi cha kwanza Young Africans dhidi ya hao African.
Niambie Babrai.
Hebu tuambie kipindi cha kwanza bana, sasa hivi ni mapumziko. Umeuangalia mpira vizuri. Tupe maoni yako.
I say tuko half time of course, lakini game Waarabu wameshakubali kabisa wale yani. Yaani tunachotakiwa tu pale yani 8 10 yani waforce pale. Kwa sababu unaona kabisa wanashapoteana kabisa pale yani zinapigwa zile zikipigwa mbili tatu pale wale wanakubali kabisa ile game yetu kabisa yani kwa sababu ile game tunacheza kama tuko nyumbani yani tushawawini kila kitu. Ukiangalia pale Sure Boy pale sita pale katikati pale washakubali kila kitu, unaona wanamchezea alafu za ovyo ovyo pale yani. Unaona kabisa game imekaa vizuri yani.
Sasa wewe uishi labda kutokana na makosa labda watavyorudi kipindi cha pili watakuwa wameweza kujisawazisha kukaa sawa.
Hapana nilichokuwa naangalia pale kama kuna uwezekano, lakini kwa sababu unaangalia yani pale kila mtu anatimiza nani majukumu yake. Mpaka unatamani hata mtoe nani umweke nani pale. Nilichokuwa natamani pale labda Morocco anaweza akapumzika afa akaingia Faridi Musa kule.
Kwa sababu Farid Musa anajua zile anapiga zile za nani zile, kwa sababu akicheza ile nani namba 7 anacheza kwa mawinga ya kulia, anakuwa anatumia mguu wa kushoto akipiga zile huko anakuwepo Farid Musa kule Morrison kule, itakuwa fresh naona kabisa. Lakini hapa katikati pale pako fresh, hamna shida yani, hamna haja ya nani sababu wala nini yani.
Kwa hiyo kwa kikosi ambacho leo kocha amekipanga kwako unampa 100 100.
Nimempa 100 zote yani, kwa sababu pale yani kitendo cha kumweka Sure Boy pale katikati pale. Unaona? Pale Sure Boy kaka pale katikati pale sita pale, afu pale juu pale kaka nani Aucho. Kwa hiyo Aucho akichezaga sita pale kidogo unaona kama iko nani, lakini pale leo Aucho mwenyewe ana relax kwa sababu pale kuna shughuli inafanyika na ule mtoto Sure Boy pale yani.
Kwa hiyo matarajio ngapi?
Fresh. Leo wale tunaweka moja tu, shughuli inaisha. Moja tu.
Kama tulivyosema, sisi hao Yanga Afrika ishakwambia sisi tunaenda. Wewe utake ndivyo, hujataka ndivyo, na hata kama hutaki tunakulazimisha. I love you Yanga. Kimataifa bado tumo sana, tumwagilia moyo mwananchi.